Sisi kama serikali tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuzitatua changamoto, lakini hakuna mwenye mamlaka ya kutatua changamoto zote kwa wakati mmoja. Nyie wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa diwani wetu alileta greda kule, akalileta mwenyewe kwa gharama zake, akalipa mafuta, tukatoa kifusi kile na kutanua ule mto. Kufika katikati kikazama kile kijiko, tukalazimika kukiinua na kukiondosha. Lakini kama hiyo haitoshi, kupitia mtendaji wetu kata huyu huyu tulijenga hoja, mkurugenzi wa manispaa akatuletea fedha, tukaleta vijana, tukasafisha na kukata yale magugu, lakini kwa bahati mbaya yamerudi tena na mvua zinanyesha, changamoto inakuwepo. Lakini mimi mwenyewe kama mwenyekiti nimekwenda TANROADS, nimekwenda TARURA, nimegonga hodi kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo la Kinondoni, lakini tatizo lililokuwepo ni ujenzi wa barabara ya BRT Phase 2 hii inayokwenda Mbagala. Kuna baadhi yenu magodoro yameloa, kuna baadhi yenu vyumba vyenu havikaliki, kuna baadhi yenu huwezi kabisa kuingia nyumbani kwako. Nilikuwa naongea na mama Atia leo, amepata mjukuu, muda sio mjukuu, sijui nimwite yule mwanao anakuwa amepata mtoto wake muda sio mrefu, lakini amelazimika mtoto kumleta huku juu kwa sababu kule bondeni hakukaliki. Kwa mimi nikasema kama baba wa mtaa wa Mtambani, manake mdogo kiumri lakini kimamlaka mimi ni baba, si ndio? Angalau basi nije niwape mkono wa pole. Kwa hiyo tuliwaomba wajumbe wetu wa mashina akiwemo mjumbe Mbuta, mjumbe Mama Atia, mjumbe Moshi, watu wainishie zile nyumba na watu ambao wanakumbwa na hii kadhia. Na mimi nikapita pita huko kwa wadau mbalimbali kama mwenyekiti wa mtaa, kama baba wa familia hii. Kwa hiyo leo tukaona tuwaletee chochote kama sehemu ya kuwapa. Ni kidogo sana, lakini naomba mkipokee kama sehemu ya mkono wa pole kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtambani. Na hili tunalifanya kwa mapenzi kabisa, kwa mapenzi yangu ya dhati mimi pamoja na kamati yangu, kwenu nyinyi wakazi wa mtaa wa Mtambani. Tumepambana huku, tulikuwa tunakuja tunatoa maji, tulikuwa tunapita tunawapa watu pole, mimi na mheshimiwa diwani, lakini tukaona leo kwa sababu naiona ile hali na adha mnayoipata, basi yawezekana kwenu nyinyi mkawa mna maumivu na mkawa mna changamoto nyingi, lakini tusaidiane angalau kwa kutoa chakula. Leo hapa tutawapa vyakula, kwa maana kwamba kila kaya, kila mtu ambaye ameandikishwa tutampatia chakula. Kuna parcel humu ndani ya gari hii, atapewa mtu mchele, atapewa mtu sukari, atapewa mtu maharage, atapewa mtu mafuta. Utapewa kama sehemu ya hizi siku ambazo unakumbwa na hii changamoto, kwa sababu inawezekana mvua ile imekuja usiku, ulikuwa umeweka stoko yako ya unga wa sembe ikaloa, huwezi kuitumia tena. Kwa hiyo basi angalau wakati serikali inaendelea na jitihada hizo, leo tuwapatie hivi vyakula kama sehemu ya mkono wa pole wangu mimi na kamati yangu, wakati sisi kama serikali tunaendelea na jitihada ya kuhakikisha tunawaondolea changamoto hii na adha hii moja kwa moja na kugeuka kuwa ni historia katika mtaa wetu wa Mtambani.
Green Online.